Mungu amekupa mtihani, watoto wote wavuta bangi, watoto wote washinzi, watoto wote wamjui Allah, mke ndani mtihani, maisha magumu, maisha mazito, kila kitu hakieleweki. Nini cha kufanya? Wabashiri sabirin, wape habari watu ambao watakofanya subra. Man hum ya rabbana subhana? Alladhina idha asabatuhum musibatun, hiyo ni nakra yufidu ihata wa shumul. Mtihani wa aina wowote mwanadamu kaupata katika maisha ukafanya subira, Mungu anasema wabashiri sabirin, wape habari njema wale watakaofanya subira katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Madha ya rabbana subhanahu? Alladhina idha asabatuhum musibatun, ni wale ambao wakipatwa na mitihani, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanasema wao hii mitihani isingekuja kama sikutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yao ni yapi? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Subhanallah, hawa ndio wao wa subhanallah, wana baraka zote kwa Allah na wao ndio wana rehma kubwa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni malipo Mwenyezi Mungu anampa, kwa maana malipo ya kumsalia yule ambaye atakayefanya subira katika nini? Katika mitihani. Jambo la tatu namalizia hapa ni jambo la kumsalia Mtume Muhammad. Hadithi sahihi, Mtume anasema man salla alayya salatan wahidatan, mwenye kunisalia mimi Muhammad swala hii moja, sallallahu biha ashara marra. Ukimsalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10. Niambie, sala ya Mwenyezi Mungu malaika yupi anaweza kaiandika? Sala moja Mtume Muhammad, Rabbuna subhanahu yusalli alayka ashara marrat, Mungu anakusalia mara ngapi? Mara 10. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Hikam Ibn Atai anasema wallahi idha amalta ayu al-amal fi hayatika la tusawi idha salla Allahu alayka marra. Fanya amali zote, hiji hija zote, haziwezi kuwa sawa kama Mungu atakusalia mara moja. Hakuna malaika anaweza kaandika au kalamu yake ikanyanyuka kuandika sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika khutba tumesoma hunaka thalathatun ayatu, ndani ya Qur'an kuna aya tatu. Leo tumesoma moja, nafahamu biha alhayata fi dhilli alislam, tunafahamu hai katika kivuli cha Uislamu. Wa innaha bimathabatin anwari wa tadhibu tariqa ila Allah subhanahu. Hizo aya ndiyo sehemu ya nuru, hiyo nuru ambayo inakupeleka na kukuangazia wewe kufanya nini? Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza, ukiishi Muislamu jua kuna mitihani. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Utajaribiwa tu, utakosa riziki, mambo yatakuwa magumu, lakini usiibe wala kunyang'anya au ukaua. Fa inna rizqa maqsum wa su'u dhanni la yanfa. Riziki Mwenyezi Mungu ndiye anatoa, na dhana iliyokuwa mbaya haitakikani katika maisha. Kila kitu mwelekeze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya pili tutakuja kuizungumza siku nyingine inshallah, ni pale Mungu aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lazima ujue mwanadamu malengo yako ya kuumbwa na Allah ni yepi? Malengo yako mwanadamu ni kumwabudu Allah. La tatu, Mwenyezi Mungu, aya ya tatu, ukiishi Muislamu lazima ujue alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ni yeye Mungu ameumba umauti na uhai.
يا طيبة جئتك صبا.